Shoga yangu nina chenji zimenijaa, nataka nikuchenji. Sijui umechelewa wapi wewe bwana ya Rabi. Ah!
Tena. Una haya wewe, unalira una rasi.
Na zote.
Haya, bismillah.
Oh, bibi, unalea mimba ambayo sio ya kwako. Huko.
Umeajuaje?
Ah. Unataka kuyajua, unataka kupunguzie, unatakaje?
Yote nataka.
Bishoga. Huyo kipofu wako. Zoa zoa. Tumuite Jazonto. Mkwe smart. Hey! Ana mimba na mimba hiyo nakwambia wewe unailea mwenyewe umejisha kaka kaka. Ya yule aliyembaka.
Jali, nitaomba siku moja nije tukae, maana pia nimekumiss sana mama. Haya mama. Liz, Abe.
Uko wapi?
Nipo hapa dada.
Ah, basi nimekuita huko ndani, naona kimya.
Nilikuwa hapa nje nimekaa.
Sawa. Nilikuwa naomba nitandike mkeka huko nje muda wangu nilale, maana ndani kuna joto sana.
Dada. Sasa hapa nje ukilala dadangu na ile vumbi vumbi.
Ah, hamna neno.
Bana, tukiwa tuko kuna mimi nitakupepea.
Mimi nataka hewa ya huko nje, ndani kuna joto.
Hey. Haya sawa.
Haya, asante.
Haya njoo nikutoe hapa afu niingie ndani nikuchukulie mkeka.
Ah. Haya.
Taratibu. Haya, nisubiri hapa.
Haya, asante.
Naam, Sheikh Khalifa. Nimefika nyumbani saa hizi pale nikaambiwa ulifika, sema umekosa. Nikaona itakuwa ni wasaa mzuri kuja kukusikiliza. Kuna usalama kweli?
Alhamdulillah. Ni kweli shehe wangu, nimefika nyumbani kuja kukuulizia, ila samahani kwa haya mimi nitakayoongea. Ustadhi, ulinipambania kwa hali na mali mimi niingie kwenye swala zima la ndoa, lakini kinachonikuta, samahani ustadhi, mimi naomba nimtaliki mke wangu.
Subhanallah. Sheikh Khalifa, kweli unatamka talaka? Hivi unajua jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaghadhibika jinsi inapotajwa neno talaka? Kuna shida gani mpaka utamke neno talaka?
Ni mengi ambayo mimi napitia kwa mke wangu, ila yote nitapigilia mimi mwenyewe kifuani, ila moja hili ambalo mimi samahani kama itakuwa na kuvunjia heshima
Hebu nieleze shida ni nini hasa? Nafahamu mimi ndio nilikuwa nimeiomba ndoa hii na ukaridhia na mdogo wangu akaridhia, na kama kuna tatizo lolote mimi ndio wa kuniambia. Kuna shida gani?
kubwa na zaidi ambalo zaidi zaidi linaniumiza ni mimi kunyimwa haki yangu ya ndoa.
Mimi ninachotaka kukijua hapa ni kwa nini unayafanya yote haya? Eh? Ramla, hivi wewe sisi tulikuwa na maana gani ya kukupeleka kwa kumu? Eh? Ina maana haukufundishwa? Haukufundishwa misingi na maadili kama mke kwenda kuishi kwa mume wako?
Sinaongea na wewe. Ina maana yule amekufundisha vitu vyote, maadili yote kama mke, jinsi ya kwenda kuishi kwa mume. Unaenda kufanya nini? Hivi unajua maana ya ndoa? Unajua misingi ya ndoa? Unajua maadili ya ndoa? Hivi unajua hata hii ndoa ni kwa nini imekuwa ni nusu ya dini? Unaacha mume analalamika, mume hadi anadiriki kutoa chozi kwa sababu ya ujinga wako. Sasa utanieleza kumefanyika kitu gani? Sisi tunaelewana. Mimi sichekei upumbavu, sichekei upuuzi, bali ndoa yako mimi ndio wa kuisimamia na niliahidi, hata Mungu ni shahidi. Sasa naomba unieleze ni kitu gani kilichotokea. Ramla, sinaongea na wewe? Ramla, ina maana unisikia au?
Kaka, unajua kuna vitu vingine sio vya kukwambia. Mambo mengine ni aibu kaka, ni siri. Mimi nitamwambia tu Yusufu atakufikishia wewe.
Ni siri? Kwa kitu gani cha kuficha? Kama ni siri unataka umhadisie nani? Eh? Nani wa kurekebisha ndoa yako? Sinaongea na wewe? Sasa basi, mimi silazi kiporo kwenye nyumba yangu. Sichekei upuuzi. Mimi naenda masjidi. Lakini nataka nikitoa mguu wangu masjidi, nikirudi hapa nyumbani kwangu nikute jibu. Mke wangu, hili jambo nakuachia wewe. Sema sema nataka kuongea na wewe. Sasa mimi nikirudi ili jibu nilikute. La sivyo hapa mimi sitoeleweka vizuri kabisa siku ya leo. Unanifahamu vizuri tu.
Shoga. Nishamwambia ulichotaka nimwambie. Sasa sijui unataka unapangaje wewe? Kila kitu nakuachia wewe. Sijui kaniangusha.
Kwani unaogopa?
Ah, sina nafasi kidogo. Yule anataka nipige mbele za watu. Akanichapa bakora kama nimeolewa. Oh, hey. Wewe unamjua yule.
Unajua wewe nakuonaga mjanja sana, lakini kumbe unapoaga hivi. Sikia nikwambie, master plan ni huu mchezo niachie mimi. Kete zipo kwangu. Usio na wasiwasi.
Sawa. Kweli.
Namaanisha hivyo. Kwani ishawahi kutokea hivyo? Kwa na amani. Alafu sikia nikwambie, wewe ni kaka yako, lakini kwangu mimi ni kaka kuona, namuonyesha hata ambavyo havionekani mpaka hana kauli kwangu. Kwa hiyo kaka kutulia vipi?
Wangu. Tamam. Bila shaka umeshapata majibu kwa kazi niliyokuachia. Haya, hebu niambie kuna shida gani?
Mume wangu, haya ni mazito. Tena mazito hayabebeki.
Hivi.
Alikuwa na haki kabisa kusema kuwa hawezi kukwambia anaona aibu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe, wewe ni mume wangu, lakini naona aibu. Hata sielewi nianzie wapi.
Sasa kuna maana gani ya kukuachia wewe kazi? Yaani kipi ambacho unaona aibu?
Kukwambia kitu ambacho kimetokea.
Hebu acha masiara mke wangu. Mimi ndo nasimamia ile ndoa. Mimi ndo walii wa ile ndoa. Sasa kama sijui matatizo ya ndoa yao, nani atasuluhisha? Kuna tatizo mimi ndo wa kuambiwa. Kuna mazuri yanayoendelea mimi ndo wa kujua. Sasa kama mnaficha ficha hayo mambo, mnaficha ficha, mnafikiri mnajenga ama mnabomoa?
Ni kweli mume wangu, lakini kwa hili tatizo hauwezi kulitatua hata kidogo. Yaani in short halitatuliki.
Ndio siwezi kulitatua.
Ndio wewe
Mimi natatua matatizo mangapi katika ndoa yangu? Na sio ndoa yangu tu. Matatizo yote, ndoa nyingi sana hapa kijijini, mimi ndio ninayezitatua. Sasa nishindwe na tatizo moja? Tatizo gani haswa hilo mimi nishindwe kulitatua?
mume wangu.
Na mimi niko pande zote zote mbili, pande baba, upande kaka. Yaani kiumeni na kikeni, kote kote nipo. Kwa hiyo mimi kesi zote hizo za ile ndoa mimi lazima niletewe jukumu hilo, nimelibeba mimi mke wangu. Sasa mnavyoficha mambo baadaye ndio litakuja kuanguka kubwa, tutakuja kulaumiana. Kama kuna tatizo mke wangu, direct naomba niambie kuna shida gani, na mimi naahidi nitalitatua.
Usinene ukamara. Maana unajifanya shababi sana kusharibikia matatizo ambayo hauyawezi. Sasa huyo shemeji yako mwenyewe ulimuona ni shemeji, kumbe sio upofu wa macho tu. Hana hata ile sifa ya kuitwa yeye mwanaume lijali.
Unamaanisha nini?
Yaani unajifanya kama vile haujanielewa. Na maanisha kwamba jongoo hapandi mtungi.
Khalifa,
Haya, mzee kutatua matatizo. Unalitatuaje hapo?
Tumemshughulikia mgonjwa, anaonekana anaendelea vizuri. Sasa hivi nimempa mapumziko kidogo, hana tatizo lolote. Lakini kuna kitu kidogo kimetokea. Unajua, kutokana na ajali aliyoipata ya huo mgandamizo wa eneo la tumbo, imempelekea kupoteza ujauzito wake. Nikupe pole, sababu ni mitihani kweli, ni vitu vya kawaida. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu muda mwingine Mwenyezi Mungu kukupa mitihani, kuna vitu viwili tu, kukufuru au kushukuru. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu amekupa huu mtihani kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumpa mtu mtihani ambao hauwezi. Kwa hiyo nikupe pole sana na nikushauri tu, mkeo kama kawaida, unajua huwa hali yake kama ilivyokueleza hapo awali, unatakiwa kuwa naye karibu zaidi.
Atatetea familia.
mimi hapa nimekuja nizungumze na wewe, na nizungumze na wewe katika pande mbili, kiumeni nipo, kikikeni. Nikisimama kiupande wako nasimama kama baba. Sasa hapa leo naomba nisimame kama baba. Sheikh Khalifa, kuna taarifa kidogo imenitatiza sana katika kichwa changu. Nikasema hii lazima nikakae na Khalifa ni jaribu kumuuliza kuna ukweli gani katika hili. Kwanza tu nianze kukuuliza, kuna shida yoyote inayokusumbua kiafya?
Hapana, mimi niko sawa tu.
Sawa, lakini mimi naomba usinifiche kitu. Huenda ikawa labda unanificha kwa kuogopa fedhea, kwa kuogopa labda aibu. Mimi ni mwanaume mwenzako, ndio maana tumekuja tuzungumze hili jambo kiume. Kama kuna hali ya kusaidiana, tunasaidiana. Na hayo mambo mbona yanatibika tu. Yaani kama hilo tatizo lipo linatibika. Haina maana kwamba ndio ulifiche katika nafsi yako, na utakapoendelea kulificha ujue ndoa yako itaenda kuvunjika.
Ustadhi, unanifunga sana. Mimi sijui unazungumzia nini mpaka sasa. Mimi kiafya niko safi tu.
Khalifa, taarifa mimi imenifikia. Kama nilivyokuambia, ndoa yenu mimi ndio ninayesimamia. Kuna tatizo mimi ndio kulitatua. Kwa hiyo baada ya yeye kunipa mashtaka yako, kuniambia kwamba mke wako tokea umuoe basi haujapata haki yako ya ndoa, mimi hili jambo nilienda kulikemea sana. Tena nimelikemea kwa sauti kubwa, kwa kutaka kujua yule binti ni kwa sababu gani hatimizi haki ya ndoa, hamtii mumewe, Ni kwa sababu gani hafati taratibu za ndoa? Lakini cha kusikitisha, jibu nililolipata kwa yule binti, akasema mume wake una tatizo,
Nini?
kwamba wewe huwezi, huna nguvu za kumwingilia.
Hapana.
Na ndio maana nikasema hili usinifiche ndugu yangu. Mbona dawa zipo, dawa zipo za kisasa nyingi tunazo.
Wallahi shehe, mke wangu ananidhalilisha. Shehe, mke wangu mimi ananifedhehesha. Mimi sio kwamba nina hilo tatizo. Tangu mimi nimuoe ustadhi, na nilikufuata wewe nikaona kwamba kwangu wewe ni msaada. Ustadhi, mimi sija kudanganya. Wallahi mke wangu tangu nimuoe hataki hata kidogo kunipa haki yangu ya ndoa. Na sio kama mimi ndo sitaki, yeye ustadhi. Ustadhi, tangu mke wangu mimi nimuoe hataki hata kidogo kunipa haki yangu ya ndoa. Na sio kama mimi ndo sitaki, yeye ustadhi. Kila siku mimi ninapomuomba, wallahi mke wangu ananikatalia. Msaada wangu nikaona ni kwako. Leo hii ananiletea hili kwamba mimi sina nguvu za kiume. Kweli ustadhi? Kama sio udhalilishaji ni nini?
Da, pole sana.
Maisha hivyo.
Sasa ina maana angenyamaza kwamba mumeo una tatizo hilo afu anyamaze tu.
Mimi sina hilo tatizo shehe wangu.
Unasema?
Sina tatizo hilo mimi. Ramla, mke wangu. Mke wangu.
Haya, usemaje?
Mke wangu.
Kwanza kabla ya yote. Yaani hilo neno nishakukatazaga. Sitaki uniite mke wangu. Haya, ongea.
Samahani basi. Ramla, hivi kwa nini umeenda danganya nyumbani kwamba mimi sina nguvu za kiume?
Hey.
Jana nimerudi na hasira zangu, nikashindwa kuongea. Maana najua tu. Yaani mwenyewe kwanza najijua. Humu ndani kusingelalika. Wala sijui kama ungeamka kwenye kitanda. Ungeenda anatoka kujifikiria mara mbili mbili. Huyu ni mwanamke ananiambia mimi kweli? Ni maneno kula kuniambia mimi mwanamke. Lakini nimekustai. Nyamaza. Nimekustai. Lakini leo asubuhi naona umelianzisha. Haya.
Sawa, pamoja na yote, lakini haikuwa na maana kwenda kusema nyumbani kwamba mimi sina nguvu ya kiume. Hali ya kuwa hata siku moja mke wangu hujawahi kuruhusu mimi na wewe kufanya tendo.
Hey.
Hivi wajua mimi najisikiaje kusikia hivi? Au laita ni basi vaa viatu vyangu alafu uone. Hivi unaujua ni uchungu gani ambao mimi najisikia ndani ya moyo wangu kwa maneno ambayo umeenda kuongea nyumbani? Ni sawa na mwanamke ambaye leo hii ana uwezo wa kuzaa alafu anaambiwa ni tasa. Ramla, umenikera. Ramla, naumia. Ramla, umenikera. Ramla, mimi ndio mume wako halali. Sidhini kwako. Hiyo ni haki yangu Ramla.
Yaani kwa sababu nalala kwenye kibanda chako hichi. Unajiona mwamba mwenyewe eti haki yangu. Wewe unajua haki wewe? Watu wanakosa huko, sembuse haki. Alafu sasa nikwambie. Hapo hujapata kitu. Yaani hata ulivyoenda kuongea huko hakijakusaidia kitu. Naona umetoka mguu mosi mguu pili. Haya, umepata faida gani? Kilichokusaidia kipi? Eh?
Hey.
Kwa kipi? Umetoa shilingi ngapi labda? Eh? Kila kitu umelipiwa, mahari umelipiwa. Kula sio juu yako. Kila kitu ni kwa kaka. Haya, hapo unajiita mwanaume. Una haki gani na mimi wewe? Eti mke wangu, mimi mke jina basi. Maana hata kula yangu, hata nguo yangu ya ndani hujui inauzwa shilingi ngapi. Haya, lini ulivyokuja hapo jamani ndio zawadi hichi hapo. Sema lini? Alafu leo unaniita mimi mke wako. Tena ukome. Yaani ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako.